Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, nikiwa nawaletea matukio ya mwisho kwa kila nyota kwa mwezi huu wa 11 kuelekea mwezi wa 12. Matukio ya nyota zetu kuanzia leo tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 12. Nawatakieni kheri ya kuaga mwaka huu 2021 kuelekea mwaka mpya wa mwaka 2022. Tukianza na nyota ya kondoo na waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4, utapata zawadi, utapata misaada hasa ikiwa huna mikosi. Tunapoelekea ni kujua matukio ya mwaka ujao, utasingiziwa jambo zito ambalo litapoteza mali. Na nyota ya ng'ombe na waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5, utaugua mara kwa mara, utapoteza vitu vyako, utaibiwa pia, utasingiziwa mambo mabaya, uvumilivu wahitajika zaidi. Tunaelekea kwenye kujua matukio ya mwaka ujao, mwaka 2022. Vitu vingi havitofanikiwa na utatuzi wahitajika haraka. Nyota ya mapacha na waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6, unayo nafasi ya kuamua kuhusu mchumba wa sasa ambaye ni mkweli asilimia nyingi, na migogoro ambayo itaendelea kwa waliooa au kuolewa au katika uchumba, nafasi ni kuanzisha mapya. Tunaelekea kujua matukio mapya ya mwaka ujao tukijaliwa. Walio kukimbia utawaona, wanaokudai walipo japo kidogo kidogo. Nyota ya Kani waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7, utakuwa ni mwenye wasiwasi mwingi kwa kila jambo lako, utapoteza vitu vingi sasa. Migogoro itaongezeka pia, wanaokudai walipwe pia. Tunaelekea kwenye kujua matukio ya mwaka ujao tukijaliwa. Ni vizuri ukaenda kupima afya yako. Nyota ya Simba na waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8, utasikilizwa haja zako na utatekelezewa haswa ukiwa huna mikosi. Tunaelekea kwenye kujua matukio ya mwaka ujao, mwaka 2021 tukijaliwa. Mambo yako yafiche ili usifanyiwe hasad, utapokea taarifa za faraja zaidi. Nyota ya Mashuke na waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9, uwe makini, kuna migogoro itakufikisha kwenye mabaraza. Utafikiri malengo katika maisha, utaheshimika sasa ikiwa umetatua mikosi. Tunaelekea kwenye kujua matukio ya mwaka ujao tukijaliwa. Kuwa makini katika mipango yako ijayo ili uitekeleze vizuri. Nyota ya Mizani ni waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10, utapata misaada, utapokea pesa au vitu muhimu. Tunaelekea kujua mambo yetu ya mwaka ujao tukijaliwa. Pesa utazopata zihifadhi kwanza ili zikusaidie, matatizo ulionayo yatatuliwe haraka. Nyota ya Nge na waliozaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11, unyonge utaongezeka katika mambo yako, utapoteza vitu vyako, utaibiwa pia, utaugua, hofu zitaongezeka. Tunaelekea kujua matukio ya mwaka ujao tukijaliwa. Mambo mengi kwako hayatotimia. Tafuta utatuzi wa mambo yako ili uwe safi katika maisha yako, mikosi ikuepuke ndugu. Nyota mshale ni waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12, ujipange kwa mambo mapya, na tunapoelekea ni matukio yako ya mwaka ujao. Vitu vingi vitakuharibikia ikiwa hutokuwa makini, migogoro iepuke zaidi. Nyota ya Mbuzi inayozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, utafanikiwa mambo yako. Tukiwa tunaelekea mambo ya mwaka ujao, kuwa makini na kipato chako, jipange kwa mali au vitu au cheo kwa sasa, usiharibikiwe zaidi. Nyota ya Ndoo inayozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 mwezi wa pili, wasaidie ndugu na watahitaji misaada. Kuwa makini na mikataba, uwe mwangalifu kwenye mambo yako, hasa mambo utakayoyapokea au kuyasikia. Tunapoelekea ni matukio ya mwaka ujao, usipokuwa makini utapoteza bahati nyingi kama ilivyokuwa mwaka huu wa 2021. Samaki ni wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Ni wakati wa kutekeleza mahitaji yako, utapata vitu vyako, kagua mali zako sasa. Tunapoelekea ni kujua matukio yako ya mwaka ujao tukijaliwa, vitu vyako vitaharibiwa zaidi na utaugua pia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi Maalim Abalhasan Jumar, kwa kujua matatizo mbalimbali na utatuzi wake pia, kadhalika kujua tafsiri mbalimbali ya ndoto ambazo tunazoziota kila siku. Namba ni hizo, tuwasiliane. Asanteni sana.